Habari tatu zilizopata kipaumbele kutoka kwenye vyombo vya habari mbalimbali. Jina langu ni Mwanailu. Habari yangu ya kwanza inatokea kule mjini Vatican ambapo Papa Francis ateua wanawake kusimamia fedha za Vatican. Kiongozi wa Kanisa Katoliki duniani Papa Francis amewateua wanawake sita akiwemo mweka hazina wa zamani wa mwanamfalme Charles wa Uingereza kuhudumu katika baraza linalosimamia fedha za Vatican. Uteuzi huo kwenye mojawapo ya ofisi muhimu kabisa za makao makuu ya kanisa hilo unadhihirisha jitihada ya karibuni ya Papa Francis kutimiza ahadi za kuimarisha usawa wa kijinsia alizotoa miaka kadhaa iliyopita, lakini wanawake wakasema zilichukua muda mrefu sana kutimizwa. Francis tayari aliwateua wanawake kuwa naibu waziri wa mambo ya kigeni, mkurugenzi mkuu wa majumba ya makumbusho ya Vatican na naibu mkuu wa ofisi ya habari ya Vatican, pamoja na wanawake wanne kama wanachama wa baraza la maaskofu ambalo huandaa mikutano mikuu. Taarifa hiyo kutoka kule Vatican ndio ya kwanza katika tatu zangu za leo. Habari ya pili ni ile inayosema ahukumiwa kunyongwa hadi kufa, alimchinja mtoto wake porini. Mahakama Kuu Kanda ya Bukoba imemhukumu kunyongwa hadi kufa Melchiades Buchard, mkazi wa Kiluluma mkoa wa Kagera, kwa kukutwa na hatia ya kumuua kikatili mtoto wake mwenye umri wa miaka 2.5 kwa kumkata mapanga kisha kutenganisha kichwa chake na kiwiliwili kwa madai kuwa mke wake alimzaa nje ya ndoa. Hukumu hiyo imetolewa na jaji mfawidhi wa mahakama hiyo Lucia Kairo, ambapo amesema vitendo vya mauaji vinavyoendelea kushika kasi mkoani Kagera, hususan kati ya wanandoa na watoto wasio na hatia, huwa vinahatarisha usalama na amani. Kwa hivyo mahakama itaendelea kutoa adhabu kali kwa wanaojihusisha na vitendo hivyo. Melchiades alifanya mauaji hayo ya kikatili ya mtoto huyo Julai 27, 2015. Katika tukio hilo, baada ya kumkata mapanga mtoto huyo, alimficha kwenye kichaka kilicho karibu na nyumba yake, na alipomaliza kufanya hivyo alirudi ndani ya nyumba yake na kuendelea na shughuli zake. Akizungumza baada ya hukumu hiyo, wakili wa serikali Haruna Shomari amesema kuwa ameridhishwa na hukumu iliyotolewa na mahakama kwa kuwa itakuwa fundisho kwa watu wengine wenye tabia ambazo sio za kibinadamu. Nikielekea ukingoni mwa tatu za leo, nikamilishe na habari kutokea mjini Arusha ambapo gari yaacha njia na kuua wanafunzi watatu, wawili wajeruhiwa. Wanafunzi watatu waliokuwa wanasoma katika shule ya Olmoti mkoani Arusha wamefariki na wengine wawili kujeruhiwa baada ya kugongwa na gari ambayo imeacha njia. Kamanda wa polisi mkoa wa Arusha Salum Hamduni amesema gari hiyo ilikuwa ikiendeshwa na Sariko Mwenda katika barabara ya East Africa eneo la Olmoti, ambapo iliacha njia na kuwagonga wanafunzi hao waliokuwa wanatembea pembezoni mwa barabara wakitoka shule. Chanzo cha ajali hiyo ni uzembe wa dereva na alishindwa kumudu gari lake na kupoteza mwelekeo na kugonga gari nyingine ubavuni pamoja na baiskeli. Mtuhumiwa amekamatwa, alisema Kamanda Hamduni. Taarifa hiyo ya kusikitisha kutokea mkoani Arusha ndiyo inayonikamilishia tatu zangu za leo. Kabla sijakuaga, nikukumbushe jambo moja, wewe ambaye bado hujasubscribe YouTube channel yetu, kufanya hivyo sasa. Bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, itafuata alama ya kengele ambayo pia utaibonyeza. Kufanya hivyo kutakuwezesha kuwa wa kwanza kupata habari zetu. Pia waweza kutufollow kwenye Instagram yetu ya Molito Brand au kutucheki kwenye Facebook page yetu ya Molito Brand. Mwanailu kama Mwanailu, nipate kwenye mitandao yote ya kijamii Mwanailu B.